Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kutusaidia sisi serikali kujua nini kinachoendelea kwa wananchi tunaoongoza. Moja ya kazi yenu pia ni kuibua hoja na mambo kadha ambayo yako katikati ya jamii na kuisaidia serikali kuchukua hatua kwa haraka zaidi. Jana mimi nimepata kupitia kwenye mitandao yenu kuona kuna jambo linaloendelea ambalo sio jambo la kawaida. Nimemwona mama yangu akipaza sauti na kuita serikali yake msikie juu ya dhuluma na ukiukwaji wa taratibu katika swala zima la nyumba yake ambayo tayari ilikuwa ishapigwa mnada na kupewa siku 30 kuondoka kwenye ile nyumba. Sasa nikaona vyema tukutane nao tusikie, na akasema juu ya mtu aliyemuuzia na utaratibu aliotumia yeye kununua lile eneo, na kimsingi kwa pesa yake ya taabu na shida ili aweze kupata makazi yake, na alihamia nyumba yake bila kuwa amekamilisha. Na ambao na imani kabisa ni Watanzania wengi ndio maisha yetu jinsi yalivyo, unabangaiza huku na kule kwa jasho, kwa shida, na hatimaye upate makazi. Sasa ndani ya muda mfupi hata hujaanza kutulia kwenye makazi yenyewe, unaambiwa unatakiwa kuondoka. Ni jambo la kufedhehesha, kusikitisha, lakini pia inakatisha tamaa juhudi na bidii za watu wote wanaofanya kazi kwa kujihakikishia wanapata kipato na makazi ya kudumu. Sasa tumekuja hapa asubuhi, wanasheria ofisi ya mkuu wa mkoa wamewasikiliza. Ni kwa hoja yangu ya kwanza, lazima watu wa sheria wapitie waone ili waweze kuniambia ni nini walichokiona. Wameona mambo mengi ikiwepo forgery ya notes yenyewe ya kuuzwa kwa nyumba iliyofanyika kufoji signature ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia nyumba kumbe iliyouzwa tayari ishawekewa zuio mahakamani tangu mwaka jana. Kwa hiyo tayari dalali amekiuka na kuvunja taratibu na kutokuiheshimu mahakama. Lakini la tatu, mama mwenyewe aliyedaiwa kwamba anadaiwa benki ametapeliwa na mtu ambaye walikuwa wanataka kufanya naye biashara, ambaye alifoji kila kitu ikiwemo signature ya mama ambaye ndio mmiliki mwenye lile eneo na ndiye aliyemuuzia mama yetu, kama alivyojitambulisha mama ni mjane. Kwa process nzima ni kuna utapeli mkubwa ambao hauna shaka ya kwamba mama ametapeliwa mwenye eneo na hati zake zikatumika kukopa benki zaidi ya bilioni 1, na aliyemtapeli alichukua fedha, yeye mama hajawahi kuiona hata hiyo pesa. Na alivyoanza kufuatilia benki, benki wakamwambia tulishampa hela, kumbe mama sio signatory, jamaa yule alisaini mwenyewe na kuweka signature za mama na vidole gumba akachukua vya mke wake akabandika, ikaonekana ni mama mwenyewe ndio amesaini. Kwa hiyo process yote imeenda imejaa utapeli. Sasa hapa tumekubaliana mambo mawili. La kwanza ni kwamba kesho tunategemea kuwapata hawa matapeli waliofanya hiyo kazi. Tayari nishamwagiza mambo sasa kuanza kuwatafuta, na wakina mama hawa watamuongezea detail ili wale waliokuwa wanajidai ni mapartner wao waweze kukamatwa na wafikishwe kwenye mikono ya sheria haraka iwezekanavyo. Lakini la pili, nasimamisha utaratibu na mnada. Huu mnada ni batili. Kwa hiyo kuanzia sasa wa Nikanya Company Limited waliofanya kazi ya kupiga mnada ni batili. Kwa mama aliyekuwa ametakiwa kupewa muda wa siku 30 kukaa kwenye nyumba yake, yeye akakae tu milele, kwa sababu ile ni makazi yake na alijenga mwenyewe kwa jasho lake. Na Jumatatu ya wiki ijayo nimemwambia nataka kukutana na benki ya KCB na huyu dalali, na nishasema hata mwanzo ya kwamba madalali wote wanaotaka kufanya udalali au kuuza majengo lazima waripoti kwa wakuu wa wilaya ili tupitie kuona hata kama ni hukumu ya mahakama, kama ni kweli ni mahakama, kwa sababu kuna watu wengine wanafoji, wanatengeneza hukumu ambazo sio za kweli na kusema ni hukumu ya mahakama, kumbe wameitengeneza nje ya utaratibu. Kwa hiyo nishawaambia hao wapite, na kitendo cha kutokupita kwa wakuu wangu wa wilaya maana yake tayari walielewa wanachokifanya sio kitu halali. Kwa hiyo tutakutana nao Jumatatu tuone na uhalali wao kama wanafaa kuendelea kuwa mabloka au waendelee kufanya kazi zingine tofauti na hizi. Kwa Jumatatu tutamalizia utaratibu upi utatumika na nyaraka mama huyu aweze kupata hati yake ili watu wa ardhi waweze kuzigawa hati mbili, na yule aliyehusika kutapeli naye aweze kulipa deni lake kama inavyotakiwa, sio kutumia fedha ya kina mama wanaojibidiisha kutafuta mapato kwa njia halali na hatimaye kulinda familia zao, Sasa leo hii kama tunavyoona, baba ambaye ni mme wa mama aliyemuuzia mama yetu hapa ameshaingia mpaka kwenye ugonjwa wa kuparalyze kwa sababu ya matatizo tu haya ya madalali na baadhi ya watu wengine wanaojipatia fedha kwa njia za utapeli. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, nirudie kuwashukuru tena. Mama yangu mjane nilikwambia na nimeandika sehemu nikasema huna haja ya kumjua mtu, serikali una haja ya kumjua Mungu tu. Ukishamfahamu Mungu, Mungu atasimama kwa niaba yako na atakutetea, na sisi kama watumishi wa Mungu kwenye nafasi tulizonazo hizi tutahakikisha kwamba kila mwenye haki anaipata haki yake pasipokuwa na matatizo.
Mimi ndio mjane Benedetta Rwendera. Kwa kweli nilikuwa naomba niongee jambo kidogo tu la kutoa shukrani. Yaani nashindwa hata nianzie wapi kwa sababu sikutegemea kumuona mkuu wa mkoa, mtu kama mimi. Lakini nashukuru kutokana na vyombo vya habari kwa wameweza kunifikisha kwa baba mkuu wa mkoa huyu, kutokana hasa na serikali yetu hii ya sasa hivi. Mimi naishukuru sana kwa sababu mimi nisingeweza kufika kwa mzee Makonda kumuona mkuu wetu wa mkoa, lakini ni kwa sababu serikali iliyojipanga sasa hivi. Jamani, mimi kwenye TV nimekuwa nikiona na shida zangu za nyuma huku nikasema nitazileta kwa sababu sasa hivi tunasikilizwa. Mi baba nasema asante na kushukuru sana, na vyombo vya habari nasema asante kuweza kuibua uozo. Na hakika sasa hivi naenda kulala kwa amani kwa sababu nilikuwa silali tangu hiyo Ijumaa. Nilikuwa silali, najua nakwenda wapi na watoto wangu. Lakini sasa hivi namshukuru mkuu wa mkoa amenipa amani, amesema nikae nisiwe na wasiwasi, nikitoka mimi labda yeye hayupo milele. Kwa nashukuru sana, nasema asante baba, Mungu akuzidishie nguvu pamoja na uongozi wote ulioteuliwa sasa hivi na Mheshimiwa Magufuli. Nasema asante, Mungu akubariki.
Shukuru mkuu wa mkoa na ushukuru uongozi wote na mshukuru Rais Magufuli kwa safu yake ambayo ameiweka katika hii serikali. Kwa kweli ni ambao wanatusikiliza sana wananchi sisi wanyonge. Kwa kweli tumetapeliwa na mimi nimeingia katika hali ngumu sana, mimi pamoja na mume wangu huyu mchungaji Joram Kaminyonge ameingia kwenye utapeli na mimi nimepata matatizo mpaka mume wangu amefanyia operation. Lakini mkuu wa mkoa ametupokea na ametusikiliza na ametupa amani. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamwombea afya njema na maisha marefu yeye pamoja na uongozi wote wa serikali hii.